Mungu hashindwi. Hebu tuangalie sasa katika kitabu hiki cha Injili ya Mathayo 16, huko ndio nitakwenda kumalizia. Mathayo 16 ule mstari wa 18 mpaka 19. Kanisa la Mungu na yule anayemtegemea Mungu hashindwi. Hebu tuangalie sasa katika kitabu hiki cha Injili ya Mathayo 16, huko ndio nitakwenda kumalizia. Mathayo 16 ule mstari wa 18 mpaka 19. Sasa hapo hiyo sentensi nataka hiyo sentensi tu ya kwamba unajua kuna kitu hapa nataka tukiangalie vizuri ili Mungu wetu azidi kuonekana na kutenda miujiza. Sentensi ambayo inayosema hivi: milango ya kuzimu haitalishinda. Hapo unajua sasa kuna nini? Kuna mashindano. Wangi watelela bagete manaleo. Yaani hapa kuna mashindano. Hapa narudia hiki kipengele kinasema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Yaani kuna ushindani. Hata kama ulikuwa Mkristo mzuri, unaanza kulegea. Mara Jumapili haujui imefika Jumapili, haujui. Yaani unaanza tu kuwa mzembe mzembe, ulikuwa mwimbaji mzuri, unaanza tu kulegea. Kule wanakunenea, haijalishi uko wapi. Hey, Baba. Wanakunenea. Mwishowe hata Jumapili nafika haujui. Wewe unafikiri Wakristo wale, hebu wafuatie wale walioacha kuja kanisani. Hawajaacha tu, wanapenda hiyo. Anakuwa tu na uzembe uzembe tu naingia. Uzembe umetoka wapi? Na zamani ulikuwa unaamka hata usiku wa manane unaomba, inaanza kusizi kwa sababu shetani hutafuta yeye wanaomtumikia Mungu kwa nguvu zote usiku na mchana, anawatembelea ili kusudi afute. Na ndio maana swala la maombi, anzisha tu maombi hapa, uone vitu vitakapoingia. Anzisha tu maombi hapa, uone vitu vitakapoingia. Na ndio maana hapa anasema Petro, nitalijenga kanisa, hata nguvu za kuzimu hazitalishinda. Waende kuzimu, waende mahali popote, wanataja jina lako wewe, tumia tu jina la Yesu ambalo ni jina linalopita majina yote, ni jina la pekee. Tumia damu ya Yesu. O, damu ya Yesu inashinda damu zote, hata watoe damu ya ngamia, hata watoe damu ya nyangumi, wewe toa damu ya Yesu. O, damu ya Yesu inanena ina. Wewe kama mtu mwenzako ametazama neno la Mungu, usimvunje moyo, ma mtu yako kuvunja moyo. Si mchungaji awe tuambie. Tuambie ni mama, unatoa zote hizi na pochi sio yako. Sasa kuna watu special tu wenyewe wamebarikiwa na shetani kuvunja moyo. Imo humu ndani kanisani. Hapa mdomoni sio ni moto wa kuotea mbali. Si ungehubiri injili wa mdomo huko ungeleta watu wangapi? Wenzako tu ni kuwavunja tu, eti ameonekana ameimba sana leo na kamdomo hivi, na wewe usifanye kamdomo hivi. Kwani unashindwa kufanya? Lazima tukae katika msimamo wa kumtegemea Mungu, tusijali watu wanaotuvunja moyo. Songa mbele.